Somalia ilifungwa 14 years ago. Tunajua kama hiyo border imefungwa, though kuna maloopholes kidogo kidogo ambaye tunapata chakula na nini. Ile njia ambaye tunaitumia saa hii ni njia ya Ethiopia, Suftu, ambaye watu wetu ya wafanyikazi wetu wanafanya biashara na hawa, na wao wanakuja wanafanya biashara pande hii. Nilisikia the last 7 days hiyo barabara ilifungwa, na tujui ilifungwa kwa sababu gani? Kwa sababu Mandera headquarter ni hapa. Hii ni boundary ambaye serikali haijafungwa na tujui ni nani alifunga, na ile own source revenue yetu ambaye ile kidogo kidogo ambaye tunapata, ambaye tunatuma huko down Kenya, hatupati siku hizi kwa sababu ya hiyo mahali imefungwa. Tunataka ni nini haswa ilifanya hiyo border ilifungwa kwa sababu gani? Sisi kama leaders, kama kiongozi wa hii ward, mimi mwenyewe sijaambiwa, sijaelezwa na sina habari. Kwa sababu ya hiyo ndio nilisema leo lazima nizungumzie hiyo maneno. Ya pili, hii town tunajua wa vijana wetu wote wengi waliharibika kwa sababu ya madawa ya kulevya, vile wale my speakers walisema mbele yangu. Hiyo madawa ya kulevya ililetwa na ukosefu wa kazi, na tunajua these days kila mwaka watoto karibu elfu kadhaa wanamaliza shule na hakuna kazi Kenya hii. Lakini tuko na suluhisho ambaye tulifungua Technical Training Institute ambaye mtu anaweza enda kufanya kazi ya mkono, kama ni mechanic, kama ni electronic, kama ni tiles. Tunataka vijana wetu wajiunge na hiyo institute, hiyo college, kwa sababu ni bei kidogo na kuna bursary ambayo utalipiwa na county government na hata kwa county assembly tunawalipa. So we are urging the youths, muende msome tafadhali, kwa sababu hiyo tu ndio itakuokoa maisha yako. Kukula madawa haitakusaidia maisha yako, kwa sababu utajiumiza bure na hii dunia utawacha ukiwa umekuwa hoihai. So what I am advising youths, muende msome, mjielimishe, mpate hiyo elimu, kwa sababu saa hii, in line with His Excellency the Governor Mohamed Adan Khalif, kuna bursary ambayo inalipwa na sisi upande wetu tunalipa. So kama tunakulipia karo ya shule na shule ni free na kuna mahali pa kulala na kukula, kwa nini usisome? Tafadhali tunataka vijana wajiunge na hiyo institute, waende wasome, ndio at least tukuwe na watu ambaye wako na ujuzi fulani ambaye wanaweza kujitegemea. Ya mwisho, kuna msichana alisema wa divorcees wako wengi hii town. Na ni kweli, kweli wa divorcees wako wengi sana, kwa sababu wanajua vijana hawana kazi, na kama vijana kama hawana kazi, lazima kuna mvurugano itakuja. Tunaombea Mungu, tunaombea Mungu inshallah, hiyo mvurutano na hiyo nini isiendelee. Juu tukipata mvua, kila mtu ataenda kujivunia, kila mtu ataenda kupanda na riziki itatokea hapo inshallah.